Mlinda lango wa Harambee Stars Faruk Shikhalo ni mwingi wa imani kwamba Kenya itatamba katika mechi mbili za kundi F za kufuzu kombe la dunia mwaka 2026. Stars itapambana na Gambia Machi tarehe 20 ugenini kabla ya kukutana na Gabon uwanjani Nyayo siku 3 baadaye. Mwanaspoti Joshua Makori anaarifu zaidi.
Kwa siku ya tatu, wanasoka wa Harambee Stars wameendelea kujifua uwanjani Ulinzi Sports Complex chini ya mwalimu mkuu Benni McCarthy, raia wa Afrika Kusini.
Tumefanya mazoezi leo ikiwa siku ya mwisho, siku ya tatu. Kila kitu imekuwa sawa. Tumefuata maelekezo, vijana wako tayari kwenda kupambana.
Tunahitaji young blood, to young players, fresh legs, but also yani, the coach also believes in us, so we'll see how the final squad comes, but I'm sure even if not now, in the future, these young stars will represent this nation.
Stars inajiimarisha tayari kufufua kampeni yake ya kundi F ya kuwinda tiketi ya kushiriki kombe la dunia makala ya mwaka 2026 ambayo itafanyika katika mataifa ya Canada, Mexico na Amerika.
Coach akona ambition, which is a good thing, so he's always telling us his ambitions, what he wants from us and what he needs from us. So I'm looking forward to the coach's tenure, and it looks bright for Kenya, to be honest.
Kenya itapambana na Gambia Alhamisi ya Machi tarehe 20 ugenini Stade Alassane Ouattara kabla ya kukutana na Gaboni uwanjani Nyayo siku 3 baadaye.
Matarajio ni mengi kwa mashabiki. Ukiangalia saa hii kuna a fresh start kwa federation, na nikidhani that is the way to go because a fresh start means fresh good things are coming. So mi kitu najituma fans ni waendelee kutusupport, tushikane mkono kwa hii journey, na believe na hii federation imekuja na makocha sahii tumeletewa, tuko nao, we will achieve something because all we want is to make the Kenyans happy.
Stars inakamata nafasi ya 4 kwenye msimamo wa kundi F na alama 5, 5 nyuma mabingwa wa bara Afrika Tembo wa Ivory Coast walio kileleni na alama 10. Gaboni ni ya pili na alama 9, Burundi ya tatu na alama 7, Gambia ya tano na alama 3, huku Ushelisheli ikiburura mkia na alama 0. Nikidundadunda nyugani niite mwanaspoti Joshua Makori.